إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله سبحانه وتعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة البيضاء ليلها كنهارها السواء لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Darasa ya tano katika mlolongo wa darsa la hadith wa ulumi, hadith na elimu ya hadith, tukiendelea na sharhi ya hadith Jibril kama inavyoitwa au hadith Madarul Islam. Kabla tujaingilia Sheikh Hussein, lazima tujue hii hadith. Tunaposema hadithun sahih, hadithun dhaif, hadithun mawdu, au hii hadithi haikuthibiti kwa lugha zetu. Mfano hadithi dhaifu hii hatukubali, hii hadithi haina nguvu, tunakuwa tunasema nini? Sababu moja ya changamoto tulizonazo katika ulumu zetu ni kwamba hatujui hizi istilahat, na hizi istilahat kama hauzijui, naweza nikasema utaenda na maji. Kwa hivyo maana ya mustalah alhadith, maana ya mustalah alhadith, mustalah alhadith maana yake huwa alilm yu'rafu bihi au usul tu'rafu bihi ahwal as-sanad wal matn min haythu al-qabul wa radd. Ni elimu, yani tunaposema ulumu alhadith, mustalah alhadith ni ilmu biusul yenye unasoma base au unasoma qawaida au unasoma maregle, ambayo hizo regle utakazozisoma zinakupa nguvu ya kujua sanad. Tutakuja kujua sanad ni nini na matn min haythu alqabul wa rad. Yani ni elimu itakupa uwezo wa kujua kwamba hii hadithi ni dhaif au ni sahih, kwa sababu mmoja wetu akisikia tukisema hadithu ni dhaif anajua ni dhaifu, ni maneno yameongea na yamekwisha. Hadithu ni sahih. Na baadhi ya watu wanaaduka kabisa, anakwambia ni sahihi ni dhaifu kwa kubahatisha. Lazima uwe una ilmu biqawaid alusuliyya ambazo zinakupa uwezo, capacity ya kujua kwamba hii hadithi ni dhaif au ni sahih. Mawdu'uhu huwa rai wal marwi au sanad wal matn. Inazungumzia wapi? Yani mzunguko wa ilmu alhadithi ni wapi? Sio kwenye tafsiri al-Quran, sio kwenye sira, sio kwenye fiqh, bali inazungukia kwenye rijal as-sanad. As-sanad maana yake ule mlolongo wa watu waliyepokea hadith kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufikia yule shekh aliyeandika kitabu. Twende vizuri, sio kufikia kwangu kwa sababu leo haiwezekani. Kufikia yule shekhe aliyepokea kitabu, kama ni Bukhari na Muslim, Tunaposema huwa arrawi walmarwi, arrawi ni yule sanad, yani sahabiyun, tabi, alim, yule aliyepokea hadithi kuanzia wapi? Baina ya Bukhari na Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyo ndio rawi. Walmarwi ni ile matnu ya hadith, yale maneno ya hadithi ya qala qala Rasulullah, kuanzia pale ndio almarwi. Baadhi ya wanazuoni pia wanasema kwamba huwa maudhuuhu huwa as-sanad wal matn, yote ni kitu kimoja. Ukisema arrawi ni mpokezi wa hadith, na sanad ni wale wote waliopokea hadith, walmarwi ni hadith, walmatnu ni maneno ya hadith. Almarwi walmatnu maana yake ni moja, ni yale maneno yanayoanzia qala qala Rasulullah, yani qala Rasulullah pale, yale maneno atakayekuja ndio yale Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, hadithu anni wala haraj, ongeeni, toweni habari kutoka kwangu wala msijali. Waman kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adu minan nar, lakini atakayezua uongo kwa makusudi, mutaammidan, akasema hii ni hadithi, kuna hadithi pokelewa bwana, si tumepokea. Kuna zile lugha za kijiweni tunapenda kuzisikia mara nyingi, unasikia kwamba inasemekana kuna hadithi. Katika elimu ya hadithi hakuna inasemekana, ilisemekana, inasemwa. Hapana. Unaposema hadithi lazima uwe na uhakika kwamba hii ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili uepuke kuingia katika ile laana Mtume aliyoisema nini, hadithu anni wala haraj wa man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adu minan nar. Faidatu hadha ilmu alhadith huwa maarifat, yani faida hii hadith. Tunaposema ilmu alhadith inatusaidia nini? Huwa maarifat ma yuqbal wa ma yurad min alahadith, maarifatu ma yuqbal wa ma yurad min alahadith, ni kujua hadithi gani tuzikubali na hadithi gani tuzikatae. Ndiyo faida yako. Hadithi gani zitakuwa sheria ya dini na hadithi gani ambazo haziko kwenye sheria. Hiyo ndiyo faida. Na kama hatujajua hadithi zenye zitakubaliwa na zenye zitakataliwa, hapo tunafungua mlango wa bid'a, tunafungua mlango wa uzushi katika dini, tunafungua mlango mpana ambao sisi hatuwezi kuufunga. Kwa hivyo mustalah alhadith ni ilmu bi usul wal qawaid tu'raf biha as-sanad wal matan, yani unajua habari hii ni hawa watu. Tunaposema sanadi ni kujua sasa ilmu jarh wa ta'dil, hiyo ni nyingine, kujua kwamba huyu nani anakubaliwa hadithi na nani hatakubaliwa hadithi. Na ina majina hii ilmu alhadith, ina majina. Majina ya ilmu alhadith ni manne, yale ambayo wanazuoni wamekusanya wakakubaliana kwamba hizi ndio muwasafat za kusema kwamba hii ndio ilmu alhadith. Kuna usulu alhadith, jina la kwanza. Kuna wanazuoni wanasema sisi tunasoma usulu alhadith, kama vile wengine wanasema tunasoma usulu alfiqh, wengine wanasema ulumu alhadith, yote ni maana moja, na wengine wanasema kwamba ni mustalah alhadith. Hii maana zote zinafanana. Wengine wanakuambia ilmu diraya, na hapo kuna wale wanaongeza kwamba ilmu dirayatul hadith. Ilmu diraya maana yake ilmu ambayo inayokupa uwezo, dirayatul hadith, elimu inayokupa maarifa, capacity ya kuweza kujua kwamba hii ni hadithi sahihi au ni hadithi maudhu. Na kabla ya hapo, kila mmoja, kila siku tunasema kwamba hii ni hadithi ya Mtume, lakini ma maana alhadith, ma maana alhadith. Hapa inabidi tuje kwenye, tutoke nje kidogo kwenye hii mada. Lazima kuna mambo matatu lazima hapa tuyasome kabla hatujajua maana ya hadith. Neno la kwanza lazima ujue Qur'an al-Karim. Ma maana al-Qur'an? Qur'an huwa kalamu Allah subhanahu wa ta'ala munazzala min as-sama yuta'abbad bitilawatihi. Kalamu Allah subhanahu wa ta'ala almunazzala min as-sama au almunazzal min as-sama Yutaabad bitilawatihi, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa thabata bitawatur wala yaqbal shak. Yani tunaposema Qur'an, kila neno, kila herufu ndani ya Qur'an, man kafara biharfin wahid bilquran yakfur bilmushaf. Mtu akikufuru neno moja, mfano alif lam mim, akiikataa ndani ya Qur'an anaritaji kwa mila ya Kiislamu, huwa anaikufuru Qur'an yote. Ukipinga aya moja ndani ya hadith, maana yake yani subhanallah, ukipinga aya moja ndani ya Qur'an al-Karim ni sawa na kupinga Qur'an yote. Tuweni makini wale watu tunapenda kuwa wabishi wa kupewa hukumu ya Qur'an, unabisha sema siwezi, niombee dua na nini, sababu ukipinga herufi moja ndani ya Qur'an al-Karim unakuwa umeipinga nini? Qur'an al-Karim yote. Tafadhali Sheikh, sogea karibu. Yutaabad bitilawatihi, hadithu aya Qur'an ukisomo unapata fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qad thabata bitawatur. Tawatur tutakuja kujua maana yake baadaye. Yani at-tawatur huwa ma rawahu jamaa an jamaa tahilu al-aada atawafuquhum ala al-kadhib. Ni hadithi ambayo imepokelewa au ni kitu ambacho kimepokelewa na kundi kwa kundi kwa kundi, yani karne na karne na karne, watu mia mia mia. Hawa watu hawakuishi kijiji kimoja, hawakusoma elimu moja, hawachangie ukoo, hawachangie kabila, hawachangie kila kitu. Kwa hivyo kuna vigezo vinaonyesha kwamba hawa watu hawawezi kukubaliana nini kuwa waongo. Hawa watu wote hawawezi kuwa waongo, hawakubaliana kwa uongo. Kwa hivyo Qur'ani Karimu lazima an yathbut bitawatur. Kisha hii Qur'ani Karim baada ya kuthibiti bitawatur la yaqbal shak. Qur'ani yenyewe haina la taatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfihi, yani hakuna kusema hakuna aya sahihi na aya dhaifu. Na kuna watu wengine wanapenda kijiweni kwambia kuna hiyo aya ni dhaifu. Miskini, kuna wakati anataka kusema hadithi dhaifu, lakini man samata naja, mtu mkimya atanusurika siku ya Kiyama. Kama hujue sikae kimya tu. Man kan anaitaka kusema falyaqul khairan au liyasmut, jikalie kimya kama elimu haujui, au fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Kisha panakuja hadithul qudus. Hadithul qudus huwa ma rawahu nabii huwa ma qalahu rasulu sallallahu alayhi wasallam riwayatan an rabbih ta'ala, au ma ruwiya an nabii sallallahu alayhi wasallam, walakin Mtume sallallahu alayhi wasallam rafa'ahu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ni maneno ambayo yanakuja kama hadith, lakini mtume katika kuyapokea anasema yaqulu kwenye hadithi anasema yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi an rabbih. Yani ni maneno mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kayapokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala yujadu fil Qur'an, na hayo maneno yasiwe ndani ya Qur'an, kwa sababu akiwa ndani ya Qur'ani ni aya. Mtume anaposema qala Allahu azza wa jalla, akasema hadith ambayo haiko ndani ya Qur'ani al-Karim, hii ndiyo inaitwa nini? Hadithul Qudus au hadithul Qudusi. Kisha panakuja hadith. Ma maana alhadith? Taban hii ndio ilikuwa inakwenda sawa na mada yetu, maana ya hadith. Alhadith huwa ma nusiba ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min alaqwal wal af'al, ni maneno, ni kitendo kilichonasibishwa kwamba kilitoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Min al-af'al wal aqwal au taqrir au wasf khalqiyun au khuluqiyun. Inaeleweka? Huwa ma nusba ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Tunaposema hii ni hadith, Manake ni maneno yaliyonasibishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, aidha yaliyotoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, imma min al-aqwal, katika maneno, wal af'al, au kitendo Mtume alichokifanya, au takrir. Takrir tunaposema mfano hadith, kama tulivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, au Aisha radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallallahu alaihi wasallam man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, au man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Haya ni maneno yananukuliwa na sahaba kutoka kwa Mtume akisema atakaifanya moja mbili tatu hukumu yake ni kadha. Lakini hadithi ambayo ni ya matendo, min al-af'al, sallu kama raitumuni usalli, hii kuswali tunavyoswali, khudhu anni manasikakum, hii ndio af'al, yani kufanya kitu kama nilivyokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kusema Mtume aliswaki, Mtume alitawadha, Mtume aliswali raka mbili kablia na raka mbili baadia. Haya matendo, Mtume alifuga ndevu, Mtume alifanya kadha, hizi ndivyo vitendo, zote ni hadithi. Hadithi inaweza kuwa ni qaul au ikawa ni amal au takrir. Takrir maana yake nini? Huwa ma fu'ila amama rasuli sallallahu alaihi wasallam au ma qila amama rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa rasulu hadiran wa aqarrahu ala dhalik wa lam yunkiruhu. Takrir, kuna baadhi ya hadithi ambazo ni takrir, ni kitu kilitendwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu katamka neno, mtu kafanya kitendo, mtu kala chakula mfano, mtu kafanya jambo mbele ya Mtume na Mtume hakumkataza na akamuacha hivyo, japo Mtume hakukifanya yeye, sababu Mtume hakuwa mpiga porojo kama sisi. Sheikh anakaa kwenye kikao cha ludo, habari za wanawake anaondoka, habari za bangi anaondoka, habari za siasa anaondoka, habari za wizi anaondoka, habari za uzushi yumo tu, hawakatazi wala hasimame wala harekebishi. Ihdharu talabatul ilm, nyinyi ambayo ni wanafunzi leo, walimu leo, mashekhe wadogo leo, kesho mtakuwa mashekhe wakubwa. Umma na jamii itawasaidia, kauli zenu zitasikika. Jitahadharini sana kukaa sehemu ambapo kuna maasi, sehemu ambapo Allah subhanahu wa ta'ala wanamuasi, Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamuasi au wanafanya makosa katika dini. Wewe unakaa kimya tu, unatafaraji, unafurahi, unacheka, unafurahi, vijana wanakupiga stori za Dubai, za Ulaya, za nini, wewe wapo tu wanazungumza mambo ya hovyo, upo. Kwa sababu sukutul alim hujja, mwanazuoni kuona nafasi ya upuuzi. Sisi leo kwa huyu umri kidogo tuko nao, tumeshakusana na watu wengi sana. Mimi nina kaida na ni kaida ya talabatul ilm, nimerithi kwa walimu zangu mimi. Unapokuwa talibul ilm, jitahidi upambane na nafsi yako na uwe kapable kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala yale utakayoyafanya wewe, yale madhambi atakayokushinda wewe, ule uterezi wa nafsi, wa akhlaq, wa tabia utakao angukia ndani. Usiende kubeba madhambi ya watu wengine. Kwa faida gani? Nadhani watu wengi hawajaniona kwenye mahfal za harusi, mara kidogo sana kuniona kwenye harusi, sababu kija kuniarifu harusi, mimi najua kuhudhuria kwangu ni hoja kwa watu milioni 2 za Warundi Waislamu, ima negative au positive. Wanasema sawa, watoto leo wakiwa mahaji wanaendaga, wanajua kutuambia sisi. Hiyo pia ni tatizo. Mbona kwa fulani, kwa haji fulani alikuwa na walifanya, hiyo inakuwa ni hoja. Au inakuja kwa maana nyingine, mtu anafanya kitendo cha huna, wewe unashinda Sheikh Salafi elimu, Abu Muadhi ule, ha? Wewe unamshinda Abu Muadhi Salafi elimu, alikuwepo, tumefanya, tumedansi, tukala, binigoma ikapiga, zawadi zikatolewa, pete zikavishwa, watu wakabusana. Reception alikuwa bwana na ameibariki, akasoma na aya na hadithi. Ni fursa ya kuwafundisha na watu wengine. Au hiyo ni janja hiyo. Sio lazima tuwafundishie kwenye reception. Tunaweza tukawafundisha hata hapa msikitini. Kwa hivyo unapokuwa talib ilm, unapokuwa imamu wa msikiti, unapokuwa sheikh, kwa hivyo wewe unapokuwa ni sheikh wa msikiti, imamu wa msikiti, hata muadhin wa msikiti, au mtu ambaye kijamii wanakuchukulia kama ni mtu wa kidini, usiende kwenye mambo ya hovyo hovyo, kwa sababu Takriri yako Mtume tumesikia ana takriri, na ulama warathatul anbiya wa ana ulama lam yuwarithu dinaran wala dirhamu inma warathu ilm. Kwa hivyo na wewe unapokuwa unataka kutia nyayo katika nyayo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, jitahidi ujiepushe baadhi ya mambo. Mimi napenda kuambia watu, dhambi sikuifanya kwa harusi yangu, si nitaifanya kwa harusi yako. Kwa nini? Nakula deni la dhambi, credit ya bank ya deni siwezi kufanyia. Kwa hivyo dhambi ambayo sikuifanya mimi kwa harusi yangu, si nitaifanya kwa harusi yako. Dhambi ambayo sikuifanya kwenye biashara yangu, sifanye kwenye biashara yako. Hili ni jambo tulitilie maanani sana. Watu wengi wanaenda kufanya madhambi ambayo sio ya kwao. Na kwa hivyo takriri ni kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikifanya mbele yake. Mfano dalili, Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba walitayarisha chakula wakala dhab, kenge. Mfano mimi kenge siwezi kuila, hata nikiona kwenye wanaila natapika, nikijua hii ni nyama ya kenge natapika, lakini sio haramu kenge. Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba walikula kenge Madina mbele yake, walipompa akasema la, akasema haramu ya Rasulullah. Masahaba wako tayari kutema, akawaambia la, laisa hadha min tuami qaumi, akasema sio chakula cha Makuraishi, watu wa Makka hatulagi kenge. Kwa hivyo na sisi tunaweza kuwa tuko Waislamu hapa msikitini nadhani kabila 10. Alhamdulillah, maneno ya ukabila kabila kwenye misikiti yetu naona kidogo yako yanapungua. Miaka ya nyuma ilikuwa makabila majabu majabu, makabila yenyewe hajulikani hata kwa karibu wala kwa mbali kwa wenye kamusi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu anakaa anajifaharisha hapa tu, kabila haina mpango hata kidogo, haina walii, haina shekhe, hata wakiwa ni nafsi zao. Kwa hivyo hapa tuko msikitini, tuko kabila tofauti, tuna vyakula tofauti, tuna mila tofauti, lakini kibla yetu Qur'ani ni moja, Mtume ni mmoja, darasa ni moja, tunakutania kwa hayo. Lakini labda wewe kwako unapenda kula maharage, mimi napenda kula mihogo. Usichame chakula changu bwana, hii ndio chakula kimenikuza mimi. Unapenda kula samaki, mimi sipendi, napenda nyama, napenda ugali, napenda maharage. Kwa hivyo na Mtume aliwaambia hiki sio chakula cha watu wa Makka. Makuraishi sisi hatuli chakula, lakini sio haramu. Kwa sababu kwa nini? Laiti wallahi Mtume asinge angewakataza leo kenge ingekuwa nini? Haramu. Lakini na Mtume hakuila wala kuambia watu waile wala hakukataza. Lile tokeo kwamba watu walikula kenge mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walipompa akakataa, wakamuuliza ni haramu, akamwambia la, laisa min ta'ami qaumi, akasema sisi Makuraishi hatulagi kenge. Kwa hivyo ukijihisi na wewe ni kama Quraishi usile, lakini usikataze watu wengine. Hiyo ni takriri. Au wasfi khalqiyun au khuluqi. Khalqi, maumbile ya Mtume. Mtume alikuwa na ndevu, mfano Mtume alikuwa anavaa bila isbal, anavaa suruali ndefu au kamisi ndefu, lakini haipite jicho la mguu. Akasema wa izalul mu'min ma baina izarul mu'min nisfain nisfu saa, yani izarul mu'min nisfu saa, kwamba kanzu ya mwaminifu ni baina ya katikati ya miguu. Ukifikisha pale Mtume ndio wasfu khalq. Mtume kwanza wanatupa sifa zake kwamba alikuwa kadha, alikuwa ananyoa akienda tawafu na nini. Mtume alikuwa na ndevu. Kwa hivyo ukitaka kufanana na Mtume unakuwa na ndevu, kujifanisha na Mtume. Mimi kuna vitu vina, unajua kwenye dini yetu ndio dini imefundisha kuwa na sunna, kwa sababu watu wanamuchora Yesu bin Maryam, Isa bin Maryam akiwa na ndevu na amevaa kanzu na hamfuati. Kwa hivyo unapovaa kanzu, mfano unapofuga ndevu, ni wasfu khalqi, yani unajitahidi kujifananisha maumbile yako na maumbile, sio kwamba usipovaa huko Muislamu. Hilo tuwe tunalikumbuka. Muislamu ni haramu kuvaa nguo inayomsogelea kwenye mwili kiasi akienda sijda au rukuu au akitembea viungo vya mwili wake vinajichora, hiyo ni haramu. Nguo ya aina yoyote, hata ikiwa ni kanzu. Tukumbushane, kivaka kanzu kwa kukubana kasimezile kamekunata sawa sawa, na kenyewe ni haramu katika dini. Lakini ukivaa suruali yako isiwe isbali ikakuacha na shati kakuacha, basi sawa, tunakwenda vizuri. Kwa hivyo binadamu lazima afuate sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana nini? Wasfi khalqi au khuluqi. Tunaposema Mtume alikuwa na inadi, alikuwa ni mpole. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema kwamba al-ajala min ash-shaytan wa rifqi min Allah.
Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau kuntu ma min rahmatin min Allah linta lahum law kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik. Mtume alikuwa mpole, Mtume alikuwa kadhaa. Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema khadimtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 sinin. Anas bin Malik anasema nimemhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10. Wallahi ma qala li qattun li shay'in fa'altuhu lima fa'alta hadha au ma fa'alta hadha. Yani anasema hakuwahi kunilaumu kwamba hili neno kwa nini hakufanya hivi wewe Anas, kwa sababu kwanza alikuwa anaona ni kijana mdogo ambaye mama yake alimpa mhudumie Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na shafaka kwake, au kitu kwa nini hakufanya hiki au sungefanya hiki. 10 sinin. Mpaka Anas bin Malik anasema siku moja alimtuma fika barabarani akakutana na vitoto vingine akaanza kupiga mchezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokaa akasubiri, ameona huyu Anas yuko wapi, katoka akamkuta anacheza, akasema madha fa'alta ya Unais. Ndio maana baadhi ya masahaba walikuwa wanamuita Unais, tasghiri ya Anas. Ingekuwa leo bwana kichwa mguu teke nini, angejua yani, angejua siku zake. Toba anataka kula hizi dakika ambazo nimekusudia hazikunikubalia. Yani huwa tunakuja hadithi tumeelewa, panakuja maana ya khabar. Al-khabar qila huwa muradif lilhadith. Baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba al-khabar huwa muradif lilhadith, na wengine wanazuoni wakasema kwamba huwa maruya an ghairi nabii sallallahu alayhi wasallam min as-sahaba wat-tabi'in wa tabi'i tabi'in. Wakasema kwamba baadhi ya wanazuoni wakasema awal kauli kwamba huwa muradif lilhadith. Kauli thani inasema kwamba huwa maruya an ghairi nabii sallallahu alaihi wasallam. Naam, hiyo ni kauli ya tatu. Kauli ya pili ni kwamba maruya an ghairi nabii sallallahu alaihi wasallam. Kauli ya tatu ambayo nahisi kwamba mashekhe wengi wanairashih huwa kwamba huwa maruya an ghairi nabii sallallahu alaihi wasallam wa an la huwa umenichanga kijana wangu, maruya an nabii sallallahu alaihi wasallam wa an ghairihi, hadha nafsu muradifu lilhadith, itakuwa ni hadith. Ikisha kuwa maruya an nabii maana yake ni muradifu lilhadith. Isbir anni shوية. Huwa maruya an nabii sallallahu alayhi wasallam wa an ghairihi, inakuwa ni muradifu lilhadith kwa sababu kisha ingia Mtume sallallahu alayhi wasallam inakuwa kwa hadith. Kauli ya tatu kwamba fihi mutlaq na muqayyad. Yani wanasema hivi, hadithi khabar ni zile habari ambazo zimetoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini marfu'an ilaihi, labda zimetoka kwa sahaba akazirafi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na khabar ni zile ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam akazipokea, masahaba akazipokea peke yake. Panakuja kitu kinaitwa athar. Al-athar wanazoni hawapendi kuizungumzia sana kwenye ilmu ya hadithi, lakini zina umuhimu kwa sababu istishara, tunafanya istishhadi ya maneno ya wao. Al-athar huwa maruya an tabi'in wa an tabi' tabi'in au an sahaba. Kauli ya pili kwamba maruya an sahaba, yani inakuwa kama mradifu li khabar, au ni maneno yaliyopokelewa kutoka kwa sahaba na tabi' na tabi' tabi'in, thalatha qurun al-mufaddala, au ni maruya an atabi' atabi' na tabi' tabi'in. Hii ndio al-athar. Kwa hivyo leo nimetaka nigusie hii ilmu, alafu tutakuja kuendelea kidogo japo vipengele ambavyo nilikuwa nafikiria kuongelea havikukamilika vizuri, lakini ni si sawa na zero, si sawa na zero. Taban hapa kuna mambo matatu lazima tuyaongelee kabla sijaingia kwenye darsa. Kuna sahabiyu, ma maana sahabiyu, ili tukitoka hapa tuingie kwenye aksamu sahihi wa dhaif. As-sahabiyu huwa ma laqiya nabii sallallahu alayhi wasallam mu'minan bihi walau marra fi hayatihi wa mata ala dhalik. Sahaba ni mtu aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na imani, akimwamini japo mara moja katika Maisha yake na akafa akiwa ni Muislamu. Kwa hivyo watu wakafiri waliokutana na Mtume Muhammad bila imani hawaitwe masahaba, na wale waliomwamini katika fitina za Musailimatul Kadhab wakaritadi si masahaba, hatuwataji katika masahaba. Inaeleweka? Ni yule aliyekutana naye akamwamini japo mara moja katika maisha na akafa katika hiyo hali. Anakuja mtu unaposema sahabiyun, huyu ni mtu aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama tabi ni mtu aliyekutana na waliokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa na imani na wakafariki katika hiyo hali ya Uislamu. Tabi' tabi'in ni yule aliyekutana na yule aliyekutana na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno lazima tujue kama talabatul ilm, kwa sababu tunatumia kwenye hutuba zetu. Unapozungumza angalau hata kama maamuma hawakuelewa, wewe uelewe basi, si ndio? Alafu anakuja al-muhadhram. Al-muhadhram ni mtu aliyekutana, aliyeamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, waasha fi zamani rasuli sallallahu alaihi wasallam wa amana bihi wa lam yaltaqi bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa lam yalqi. Ni mtu aliyeishi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kaamini Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali. Yani kama sisi tungekuwepo, mfano hatungeitwa masahaba wa Mtume. Kama Burundi pangekuwa Muislamu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa al-Mukhadram, na tutakuja kumuona Najashi wa Habash. Najash ni mukhadram, alimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kumuona, hawakukutana, hawakuonana, wa mata ala dhalik, na kafa akiwa na imani. Tunakwenda vizuri. Huyu anaitwa al-mukhadram, ni mtu aliyeamini Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hai, hakukutana naye, hakumuona, lakini alikuwa ni mwaminifu na akafariki katika hiyo hali. Hawa watu tukiwajua ndio tutaingia kwenye ilmu alhadith, kwa sababu sanad tumesema ilmu alhadith huwa usulu alhadith au ilmu dirayatu alhadith au mustalah alhadith au ulumu alhadith, huwa ilmu biqawaid wa usulu tu'rafu bihi ahwal sanadi wal matn au arrawi wal marwi. Sasa hii sanad huwezi kuijua mpaka ujue Mtume, ujue sahabiyun, ujue tabi', tabi' tabi'in, kisha ushuke kwa masahaba. Hapo ndipo utakuja kujua hadith. Ndiyo Sheikh, tuanze tukiingia, nadhani inatosha, ni mukaddima kidogo. Tutajitahidi tuwe tunafanya dakika 15 na mnikumbushe tusizidi. Sheikh, twende. Athamin, niko naandaa mudhakira wa ilmu salah hadith kama safha 50 60, Mungu ataniwezesha, kitabu kidogo ambacho kinaweza kuwa ni mukaddima kikawa kama manhaj kwa thanawi, kwa wanafunzi wanaosoma mustawa wa thanawi inshallah. Inahitaji kidogo kujiweka sawa, kukusanya ikhtilafu ulama na nini, lakini nimeanza. Tunaenda Sheikh Hussein, tawakkal ala Allah, tutafanya inshallah.
الثامن احترام أقواله، بمعنى أن يحترم أقوال النبي صلى الله عليه وسلم، فلا تضع أحاديثه عليه الصلاة والسلام في أماكن غير لائقة، لأن هذا نوع من الامتهان. ومن ذلك ألا ترفع صوتك عند قبره. وقد سمع أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه رجلين قدم من الطائف، فجعل يرفعان أصواتهما في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: لولا أنكما من أهل الطائف لأوجعتكما ضربا، لأن الله تعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Naam, thamin, tulikuwa tunazungumzia mambo ambayo ukisema wa anna Muhammadar Rasulullah lazima uyaamini. Anasema ukikubali kwamba Muhammad ni Rasulullah, ihtiramu aqwali, lazima uheshimu maneno yake, uheshimu hadithi zake kama tulivyozungumza, ikiwa ni qaul, ikiwa ni amal au taqrir au wasf khulqi au khalqi. Alivyoumbwa ujitahidi kujifananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alivyovaa, alivyotembea, alivyoongea. Na Mtume anaposema neno usiongeze neno. Ndio maana anasema kwamba fala tadu ahadithahu Fil amakin ghair laiq, yani usitie maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nafasi ambayo sio yake. Mfano kama wale watu wanapendaga kufanya istihza kama kebei au mchezo, wanazungumzia nini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuta vijana wako wanacheza na neno ya hadithi, anaikata na hiyo mnaijua nyinyi wa talabatul ilm, sio vizuri. Lianna hadha naw' min al-imtihan, hii ni moja katika mtihani. Wa min dhalik, katika habari ambazo ziliwahi kutokea ni kwamba usipandishe sauti unapokwenda Makka kama watu walioenda Madina. Ndio maana anasema jamani, jitahidini watu ambao watakaokuwa wanaenda Makka wewe wanafundishwa Uislamu angalau nguzo tano, sio kuwafundisha tu hija, kwa sababu sisi tunajuana humu, shangazi zetu, mama zetu, wajomba zetu hawajui kuswali vizuri, hawajui adabu ya Mtume, hawajui tahwid vizuri. Kwa hivyo ukienda kwanza uweze ukaenda ukafanya hija ikawa sahihi ikiwa kwanza tauhidi yako haiko sawa. Haitokuwa sahihi ikiwa swala unazozisali haziko sawa. Haitokuwa sahihi ikiwa zaka hautoe na una uwezo wa kutoa zaka. Yaani kuna vitu inabidi angalau kama ni baraza la mashekhe, kama ni mashekhe mnayefundisha, mwe mnajitahidi wasije kusoma zile dakika za lala salama, wajipata mwezi mmoja miwili mitatu kabla, wafanye mukadima kidogo, wasome angalau nguzo tano. Huwezi kuvamia nguzo ya tano kabla hizi nne zinajegajega, haziko wasiwasi. Hiyo haitusaidia, itakuwa tunakwenda kinyume. Hii ni nasaha kwa mashekhe ambayo wanafanya hija, wanaongoza misafara ya hija, wanasaidia watu kwenye mambo ya hija. Waqad sami'a Amir al-Mu'minin radhiyallahu anhu Umar bin Khattab aliwahi kusikia watu wawili walikuwa wametokea mji wa Taif. Walipokuwa wametokea Taif, Taif ina habari gani katika historia ya Kiislamu? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aende kufanya dawa kule, wakampiga mawe na malaika wakaja kumwambia tuwaangamize hao wote, tuwaulize. Akasema la, nataraji kwamba kwenye migongo yao patatoka man yu'min billahi subhanahu wa ta'ala. Leo ulama wengi wa Saudi Arabia wanatokoa maeneo ya Taif, Qasim, ai maeneo ya kule ndio kuna vigogo kina Ibrahim, Sheikh Ibrahim mwalimu wa Sheikh Muhammad Ibrahim ambaye ni mwalimu wa Sheikh bin Baz, Sheikh bin Baz, Sheikh Nasr Saadi, Sheikh Uthaymeen, Sheikh Saleh Fauzan al-Fauzani na mtoto wake na familia yake, wengi ni maulama. Familia ya Saleh Fauzan al-Fauzan. Sometimes kuna wakati mnaonaga Abdullah Saleh Fauzan al-Fauzan, unajihisi ni Fauzan al-Fauzani ambaye tunamjua. Ile ni aila ya ulama. Kwa hivyo ukianza kuangalia kama aila tu ya Fauzan, ukiangalia vigogo Abdul Muhsin al-Qasim, imamu wa Madina, baba yake ni moja katika watu waliacha musannafati mkubwa sana, lakini hakupenda kuandika majina yake. Mmoja katika jababi fil ilm, yani mtu mkubwa katika ilmu. Baba yake Abdul Muhsin al-Qasim, na kile cheo alikipewa takriman ya baba yake. Baba yake alikuwa mmoja katika vigogo wa elimu, lakini alikuwa ni mtu si wa kujionyesha. Naam. Kwa hivyo hao watu walipokuja, mwafundishe watu, unapokwenda kwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam huruhusiwe unapokuwa pale raudha kupandisha sauti. Na ukiona mtu amekaa raudha unaenda kwenye, kwa sababu mabauna al-mimbar wa baiti raudha min riyadh al-janna, pale ukiona watu wako kimya, wako kwenye bustani ya mbinguni. Kwa hivyo hauruhusiwi kwenda Madina japo Mtume alikufa, ihtirama lirasuli sallallahu alaihi wasallam. Na tunapenda tukumbushe, kuna watu wanasemaga kuzika msikitini. Mtume hakuzikwa msikitini. Msikiti ulipanuliwa, mji wote wa Madina ya zamani ukajikuta ndani ya msikiti, wakauzunguka na nyumba yake, lakini sio kwamba Mtume alizikwa msikitini. Mtume alizikwa nyumbani kwake, na nyumbani kwake ilikuwa jirani ya msikiti. Kama mtu hivi azikwe namba 32 barabara ya 13 au 14 au barabara 12. Kisha baada ya miaka 50 tujikuta hii zero yote imekuwa ndani ya msikiti. Mtume hawezi kutoa maiti yake tunaihamisha, walizungusha tu ukuta ukabaki ndani ya msikiti, lakini sio hao watu wa bid'a wanaotia kushikia mashekhe wao mawali wanaotia msikitini. Hii ni pointi muhimu sana, lazima muhimu naikumbusha waumini. Asiendi Madina, mbona mnakataza kuzika msikitini? Kuna watu walikuwa wanatamani labda shekhe tungemsaidiaga kuona hapa kile pale tukamtia hapa ili tuwe tunamkumbuka. Hiyo haijuzu katika dini. Kuna mimi katika maajabu ya Jamaati Tablighi nilikutana naye, tuliwahi kwenda kwenye khuruj, tulikuwa kwenye khuruj ya miezi minne, tukaenda sehemu inaitwa Bajor. Bajor ni kwenye karibu ya mpaka na Afghanistan kwenye dawa.
Tukaenda tukaswali. Tulipomaliza kuswali, maajabu nilikuwa na Sheikh al-Hadith, mtu ambaye amesoma kuliatul hadith na anajitahidi kwenye ilmu al-hadith, subhanallah, lakini kisha ingia tabligh anakuwa kama kipofu, haoni kabisa haki na batil. Ndio mtu wa kwanza nihifadhisha 40 Nawawi. 40 Nawawi nimezihifadhi nikiwa kwenye khuruj. Alikuwa ananisikiliza, ananilaqin hadithi moja kila siku, namsomea hadithi. Tulipomaliza kuswali siku moja adhuhuri, siku ya kwanza tumefika hapa, tunaswali adhuhuri, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, watu wote wakakimbia. Tukabaki sisi wageni tu na wenyeji wetu wadogo. Kumbe kule uwani msikitini kuna kaburi kubwa la shekhe alikuwa ni shekhe wa kile kijiji na ni shekhe wa lile eneo, alikufaga wakamzika pale. Kwa hivyo kuna siku, sikumbuke ni siku gani, lakini siku moja mwiki, wanasema kwamba alikuwa akipenda kama kufanya ruqya pale au kufanyia nini watu. Kwa hivyo ile siku wanaikumbukaga, wakimaliza kusali wanakimbia wanaenda kwa ile kaburi yake wanaswali raka mbili. Haya nimeyaona kwa macho yangu, wallahu shahidun ala ma aqul. Na ni katika vitu vilianza kunitia wasiwasi kuhusu jamaati tabligh. Nilikuwa talibu ilmu ambayo inaenda kutafuta ilmu nikiwa kijana wa miaka 16, nahitaji kusoma elimu. Nimeacha masomo ya kizungu, hayakunishinda mimi, lakini nikasema acha nichague elimu ya dini, na ilikuwa ni siraa nyumbani. Unajua hapa ukiwa kijana unatoka wa kwanza shuleni, wanaona labda Kiingereza na Kifaransa na matematiki zinapanda, wanaanza kujua huyu ni engineer, huyu daktari huyu, wanakuwekeza, unakuwa kama kitega uchumi. Ukiwaambia unataka kusoma vitu vya Uswahilini kuja kugombana na Waislamu kamati za msikiti, wanaona huyu kaenda rongo huyu. Kwa ni vita kubwa sana kipindi hicho. Sasa nikashtuka, na watu wa kule wana heshima. Nakumbuka walituuliza hawa wageni mko watu wangapi? Tukasema tuko watu 8. Wakachinja kondoo 8 kwa ikramu yetu sisi, na kila kondoo inaletwa kwenye sahani, unakula, ikibakia ndo wanakula, wanasema wanakula baraka za fi sabili la nini za wageni. Tena unazilea chini kwenye dastarkhani. Dastarkhani mnaipata, hakuna mtu aliwahi kutoka 40 hapa. Dastarkhani unaenda kwenye shashe, ile shashe ya chini wanasema kwamba ndo ina baraka. Naam, naam, inshallah. Na bado tuko wa tabligh, lakini sio ya Deobandi, sio ya Raiwind na Mumbai na Delhi. Bado tuko wa tabligh. Mimi ni tabligh na wewe ni tabligh, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa tabligh, kwa sababu tabligh ni mwenye kubalighi risala, la sio toka zile usulu na taratibu zilizowekwa. Kwa hivyo nikamuuliza Sheikh wa hadith tulikuwa naye, nataka nimhifadhi kidogo. Sheikh, mambo vipi? Mbona wana mimi nilikuwa mtoto yani, nilikuwa nina utundu utundu, miaka 16 bado ungaliki kujua jua mambo nini kupita pita. Nilikuwa najichanganya na wao, naenda kufuata na tizama. Sema wageni si wako pale, lakini mimi kijana nimetoka nikaenda kutizama, nikakuta wanapiga raka mbili. Raka mbili na jeneza pale. Katika kuuliza uliza nikaanza kumwambia amiri kwamba huyu msikiti haufai swala. Nikamuuliza swali moja, hal yasihu salati fi hadha, hal tasihu salati fi hadha almasjid? Niliuliza tuko kwenye kalamu julus. Kaambia wewe huyu kijana ishatoka kwenye usulu huyu. Ili sio swala kuuliza kwenye kalamu julus. Kalamu julus ni kusoma zile hadithi, kitabu cha Zakaria. Hauruhusiwi kuleta habari zingine. Sheikh akaogopa kujibu. Lakini ni moja ya pointi za mwanzo zilianza kuonyesha kwamba hii khuruju sio chenye kilinitoa nyumbani, nimeacha masomo yangu na kuja kusali nyuma za kaburi. Na maajabu ya hapo ni kwamba hata Raiwind, kuna mtu aliyefika Raiwind hapa? Ukifika Raiwind, ukitoka pale kule kwenye sehemu za kulala mashehe kule nyuma kwenye uwanja wa mpira pale, pako sehemu kuna makaburi ya aulia, watu wanaenda kuswali. Tumewauliza mashehe wakubwa kina Jamshed, hili jambo linajuzu hapa? Akasema watu wanaenda, sisi hatuwezi kuwakataza, sisi hatuingilie kwenye imani za watu, watu wanakuja hapa na imani tofauti. Huwezi kuwa daia kwenye haram, kwenye uwanja wa masjid kama vile markaz, pawe kaburi, watu wanaswali raka mbili, unasema unaogopa kuwakataza tusitofautiane kwa sababu tumekuja na madhehebu tofauti. Dawa ya hivyo haina msingi na hawezi kufika mbele ya Allah. Kwa hivyo usikadimishe swali kwa Swala Mtume, na usipandishe sauti juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sasa Umar alipowasikia akasema kwamba lau annakum min ahli Taifa, kama msingekuwa watu wa Taifa ningewaumiza, ningewachapa bakora. Auja'tukum, ai ningewaumiza, ningewapiga bakora sawa sawa, darban, ningewaumiza kwa fimbo. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi mlioamini msipandishe sauti zenu juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tajhar lahu bilqawl, wala usimwambie wewe Muhammad, wewe Muhammad vipi, kajahir ba'dhukum li ba'd, kama unavyosema Shabani Husaini. La, lazima useme an tuhbitu amalakum wa antum amalukum, zinaweza kuangamiza. An tuhbitu amalukum wa antum la tash'urun. Ile kumwambia Muhammad wewe nani, wewe nani, hiyo haijuzu. Walama nazalat hadhihi alaya
ولما نزلت هذه الآية كان رجل من الصحابة يقال له ثابت بن قيس رضي الله عنه ممن يخطب بين يدي النبي صلى الله عليه
baina yaday nabii sallallahu.
وسلم، وكان جهوري الصوت، فلما نزلت هذه الآية بقي في بيته يبكي ليلا ونهارا رضي الله عنه. هؤلاء الذين يعرفون قدر القرآن الكريم.
Naam, tuende tu nafasiri kidogo kidogo. Wakati aya imeshuka palikuwa sahaba anaitwa Thabit bin Qais, alikuwa ni katika watu wanapenda kuja kuongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamuongelesha sana, na alikuwa na sauti nyororo. Kuna wale watu akisema yuko hapo nje unaisikia kwa ndani, au akisemea ndani unaisikia kwa nje. Alikuwa na sauti kubwa. Kwa hivyo hii aya iliposhuka kwamba shusheni sauti zenu juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na msimtaje kwenye kauli, alikaa nyumbani akiwa analia usiku na mchana, kwa sababu wale walikuwa wanajua yani maana ya aya inaposhuka. Naam.
ففقده النبي صلى الله عليه وسلم، لأن من عادة الرسول صلى الله عليه وسلم أن يتفقد أصحابه،
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkosa siku moja kwenye kikao, na unajua mtu ambaye anapenda kuongea na kuongelesha, anauliza maswali, hata mimi nikija huyo mtu tamkumbuka hapa darasani. Kwa hivyo alipomkosa kauliza, huyu sahaba yuko wapi? Mtume alikuwa na tabia kwamba akiona mtu siku nyingi hamuone, anamtafuta. Hala ule Yahudi ambaye alikuwa anakuja kumfanyia maajabu mbele ya mlango, pia siku aliona akufanya maajabu, ilibidi aende kumuona, akakuta jamaa yuko taabani, na yule jamaa akatoa shahada, sababu alikuwa anajihisi kwamba hamjui. Ndio hii ndio tunasema au wasf khalqi au khulqi. Naam, twende.
وهذا من حسن رعايته صلى الله عليه وسلم. فسأل عنه فقالوا: يا رسول الله،
Ya Rasul Allah,
إن الرجل منذ
منذ أن أنزل الله.
أنزل الله تعالى هذه الآية وهو في بيته يبكي ليلا ونهارا. فقال صلى الله عليه وسلم: اذهب فادعوه لي. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال له: ما يبكيك يا ثابت؟ فقال: أنا صيد وأتخوف أن تكون هذه الآية نزلت في، لأن الله تعالى يقول: أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Naam. فقال له رسول صلى الله عليه وسلم أما ترضى أن تعيش حميدا وتقتل شهيدا وتدخل الجنة. Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomkosa alituma sahaba waende kumtafuta, wakamleta, akamuuliza ni kitu gani kinakuliza? Akasema, ya Rasulullah, nimeokopa hii aya isije kuwa imeteremka kwangu, kwa sababu mimi sayyid, yani ni mtu wa sauti kali, nina sauti ya kusikika, nina sauti nyororo ambayo kila wakati watu wananisikia. Kwa hivyo akamwambia, alituma sahaba wamuite, akamwambia kwamba ma yubkika, faqal ana sayyitun, yani ni mtu wa sauti nyororo, sauti ambayo jauhari inasikika yani, na naokopa isije kuwa hii aya imeshuka kwa ajili yangu, kwa sababu mimi ndio mtu wa kwanza nina sauti kubwa humu ndani, anapenda kukuongelesha sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, akasema huyu sahaba akasema, kwa sababu nimeokopa Mwenyezi Mungu amesema msije mkaangamiza matendo yenu na nyinyi, na huku mkijua asije kuwa ni mimi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haupendelee wewe kuishi hamidan, ukiishi kwa starehe, acha kulia na dhiki, aya haikushuka kwa ajili yako. Wa tuqtalu shahidan, na utakufa shahidi. Akampa, hii ni moja katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimbashiria kuwa atakufa shahidi kabla hajafa, kwa sababu alikufa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, na akafa jihadi, ndani ya jihadi. Watadkhulu aljanna, na ukaingia peponi. Allahu akbar.
الله أكبر. كل من خاف من الله أمن، فهو بقي في بيته،
Man khafa min Allahi amina.
فهو بقي في بيته خائفا من الله عز وجل، ولكن أمنه الله.
Naam.
ولهذا يجب علينا وجوبا أن نشهد أن ثابت بن قيس رضي الله عنه من أهل الجنة.
Naam, anasema Mungu ni mkubwa, kuona kwamba Sheikh akasema kullu man khafa min Allahi amina. Mtu yoyote akimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala anapata amani, anaaminika, yani anapata amana, amani ya roho, ya utulivu wa maisha, kwa sababu Mtume anasema naam,
Man amina wa amana man khafa.
kullu man khafa Allah
آمين.
amina. Naam, amina ya man amanan, amanan, amesalimika, yani kwamba kila mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala anasalimika. Kwa sababu alisalimika vipi? Dalili iko kwenye ama tardha an taisha hamidan, alimwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akapata amana, akaaminika, akapata usalama, kwa sababu alibaki nyumbani kwake akimwogopa Mwenyezi Mungu, walakin amanahu Allah, Mwenyezi Mungu akampa amana. Walihadha yajibu alaina wujuban an tashhadu wujuban, tunapasha kuamini Muislamu yoyote kwamba huyu sahaba Thabit bin Qais ni katika watu wa peponi, lianna
لأن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر بهذا، فبقي الرجل حميدا في حياته وشارك المسلمين في قتال مسيلمة الكذاب، وغزوة مسيلمة الكذاب معروفة مشهورة في التاريخ.
Musailamatul Kadhab maarufa wa mashuhura fi tarikh. Yani huyu sahaba Mwenyezi Mungu alimpa maisha ya kuishi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akashirikiana Waislamu katika kupigana jihadi, na akaenda kupigana katika ile ghazwa ya kupambana na yule Musailamatul Kadhab, yule aliyedai utume baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akafa ndani ya jihadi, na vita ni vita maarufu. Wa qutila radiyallahu anhu shahidan, na akafa shahidan, wa yadkhulu aljanna insha Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza peponi. Allahumma ij'alna min ahli aljanna ya rabbal alamin, ewe Mwenyezi Mungu tufanyie na sisi katika watu wa mbinguni. Waqa fi qissatihi aidan
وقع في قصته رضي الله عنه أيضا مسألة غريبة، مر به أحد الجنود وهو ميت، وعلى ثابت رضي الله عنه درع جيد، فأخذ الجندي الدرع منه ثم ذهب به إلى رحله وجعل عليه
ghariba burmatan
برمة. البرمة
alburma nini?
قدر من الخزف،
La, qidr min alkhizf,
قدر من الخزف،
min alkhazf,
قدر من
min alkhazf au alkhizf, yote ni sahihi. Qidr min alkhizf au min alkhazf, inatokana na lahja ya Warabu.
الخزف، قدر من الخزف.
Naam.
وفي
Kwenye huyu sahaba ana kisa maarufu sana katika historia ya masahaba kwamba alipokufa katika vita vya Musailamatul Kadhab aliuawa, akawa ana dire, ngao ameivaa ya kivita. Sasa sahaba mmoja akapita akaiona akaichukua. Sasa alipoichukua akaenda nayo, fadhaba ila rihlihi, akaenda sehemu ambapo ametia kambi yake. Wajaa alaihi burma, ay burma qidr min alkhizf au min alkhazf, yani ni sijui nitaifananisha, unaona kama watu ni mtungi, lakini unakuwa ni mtungi mkubwa hapa juu. Sisi tukisema mtungi tunaona huyu mtungi ambayo juu ni mdogo. Warabu mtungi yao sio kama ya kwetu kwamba ni mtungi unakuja hivi kisha unafunga juu, unakuja unabaki kama chungu. Au watu waliokaa Ruguru kuna vile viungu yani hawana sufuria wote, vile viungu vinatengenezwa kwenye bumba, vinapikiwa, wanakaanga.
Chungu cha ubumba yani, lakini wenyewe wanaweza kutengeneza minan nuhas au fulad au min alhajar. Waarabu walikuwa wakitengeneza ndani ya mawe au ndani ya chuma. Hiyo ndo inaitwa mpaka leo Warabuni zipo. Hata saa ni suforme kama saa zile ambazo wanatumia kama vipimo. Sasa jamaa alichukua ile dire, ile ngao akaifunika na ule mtungi. Lakini tukisema mtungi sio huu mtungi ambao tunaujua unapanda juu, ni kama chungu cha bumba vile, akafunika ili isionekane. Na hapa hapa wanasema ni kama nuhas au inaweza kuwa mina turab, lakini si sana Waarabu walikuwa wanatengeneza kwenye turab. Ime inakuwa ni hajar wanachonga, ni jiwe wanalichonga, au inakuwa mina nuhas, inakuwa ndani ya chuma au shaba.
نعم.
Naam.
وفي الليل رأى أحد أصحاب ثابت ثابتا رضي الله عنه في المنام وأخبره الخبر وقال له: مر بي رجل من الجند وأخذ درعي ووضعه تحت برمة في طرف العسكر وحوله فرس تستن، أي رافعة إحدى قوائمها. فلما أصبح الرجل الذي رأى هذه الرؤيا أخبر بها القائد خالد بن الوليد رضي الله عنه، فأرسله إلى المكان، ولما أرسله إلى المكان وجد الأمر كما قال ثابت. فسبحان الله العظيم، ما الذي أعلم ثابتا وهو ميت؟ لكن الرؤيا الصالحة جزء من 46 جزءا من النبوة. فأخذ الدرع.
Fa akhadha.
فأخذ الدرع.
Kitabu chako kiko tofauti na changu.
Ameandika darahim walakin khata dir فأخذ الدرع. أيوة.
Ndi dir'a itakuwa shida. Mimi nipo ni nuskha, ndio kibaya cha kutumia nuskha ambazo ziko tofauti. Fa akhadha diraham, na hiyo neno haliji akhadha dir'a. Idhan hapa ni muhtaji mulahaza. Naam, kwenye kisa huyu sahaba Thabit bin Qais alipofariki, kuna sahaba mmoja alipita akachukua diria yake ambayo ni ngao. Sasa ile ngao alipoichukua akaenda akaichukulia, akaitia sehemu akaifunika na qidr ili watu wasione, akalala. Sahaba mmoja katika jamaa zake na Thabit bin Qais alipolala usiku, masahaba akamuona Thabit kwenye manami, kwenye usingizi, kwenye ndoto. Thabit akamwambia, mimi nilipouawa kuna mtu kwenye ndoto, kuna mtu alipita, kuna sahaba moja alipita kwenye maiti yangu na amechukua. Na kuongea na maiti ni kawaida, sisi wote kuna watu tunaongeaga nao walishaka kufa kwenye usingizi, inaweza kuwa sahihi au isiwe sahihi. Huyu jamaa alipopita kwangu alichukua diraa yangu, na ni haramu katika dini. Sahaba anapokufa mali inayobaki ni mali ya umma au ya warithi. Inaweza kuwa ni mali ya Baitul Mal au ya warithi, inatokana na warithi. Wanaweza kusema kwamba hii farasi alikuwa nayo, diraa na nini, tunampatia Amirul Mu'minina. Watu wengine wanatumia kwenye jihad, au mtoto wake akasema mimi nitaihfadhi bihi na nyinyi nitaipigana siku nitakuwa mkubwa, au nahitaji, au tutaiuzisha. Ni haki yao. Mtu anapokufa, mtu wa kwanza kumrithi ni familia yake, wazazi wake wawili na mke na watoto. Hadhari wale watu ambao mke akifa mnaanza kumfukuza na kumtesa na kumkimbiza, watoto wanahangaika, mnaanza kugawana mali, hiyo ni haramu. Naam. Akasema huyu jamaa alichukua diraa yangu akaipeleka kwenye muaskari kule kule kwenye kona kule, na ameitia sehemu, ameifunika na amefunga farasi hapo hapo, ambayo hiyo farasi ina sifa moja, rafi ihda qawaima, inapenda kupandisha moja ya miguu yake. Sasa akasema huyu sahaba alipoamka asubuhi akamwambia, mimi nimeona nani Thabit bin Qais kweli hana dira, lakini hatukujua yuko wapi, kwa sababu alikuwa na ngao, hangeenda kupigana bila ngao. Ni antibari kwa leo tuseme. Sasa ile antibari hatukuiona, sasa iko wapi? Lakini nimeona kwenye ndoto kwamba kuna mtu kaipitua na ameificha sehemu, na kuna farasi na kuna nini na kuna nini. Khalid bin Walid hakufanya kosa, namjua ndio shujaa wa Kiislamu. Akamtuma mtu, nenda ukahakikisha. Alipoenda kweli wakaikuta pale. Kwa hivyo Shah anasema subhanallah, ma alladhi a'lama Thabit wa huwa mayyit. Vipi Thabit na ameisha kufa na anatoa habari hapa duniani? Walakin ru'ya salihah juz'un min 76 juz'a min an-nubuwa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba nubuwa ziko na kalite tofauti, alama za nubuwa. Na ndio maana Samir alimwambia nini? Faqabattu qabdatan min athar an-nubuwa faqadhtuhu wa kadhalika sawalatni nafsi. Tunakuja vizuri. Wewe hafidh al-Quran alisemaje sura? Alisemaje Samir? Wakati Musa alayhi salatu wassalam alienda kwenye miqat 40 yauman, aliporudi alikuta qad qaumahu qad adallahu Samir. Akawaambia Samir alikuja akatengeneza ile jasadu lahu khuwar, katengenezea ng'ombe inatundu huku mbele na nyuma, upepo ukipiga huku alipapanua kidogo, kwa hivyo ukitokea mbele jasadu lahu khuwar ilikuwa inatoa sauti, yani kama vile umepuliza, upepo unaingia mwingi unatoka mdogo. Sasa wajamaa wakapumbazika, wakaona kwamba kinaongea hiki kimungu hiki, watu wakaanza naam, wakaanza Samiriyuna, wakaanza kuifuata. Lakini unajua ni kisa kirefu ndani ya Qur'an, lakini tukitaka kuingia hatutomaliza. Lakini kisa ni nini? Ni kwamba Musa alayhi salatu wassalam, kaulu shahid ni kwamba alipomuuliza Samir, haya mambo uliyotoa wapi wewe? Anasema qabadtu qabdatan min athari nubuwa. Samir hakuwa mjinga, alikuwa na intellectual katika maswahaba wa, lakini kiburi kikampata na izzatu nafsi, akaanza kujiamini. Na mwanafunzi akianza kujihisi amekuwa alim kabla ya kuwa alim, huwa anapoteaga, hatokeagi kitu. Hii ni afatul ilm. Samiri hakuwa mjinga, alikuwa ni mwanafunzi best intellectual, mwenye akili sana katika. Kwa hivyo aliangukiwa atharu nubuwa, qabdatan min athari nubuwa faqabadtuhu, akaishika. Wakadhalika sawalat li nafsi, akasema nafsi yangu imenipambia hivyo. Ndio maana anasema man stajala bi shay'in qabla awanihi uqiba bihirmanihi, mtu akikimbilia jambo kabla halijafikia muda wake, basi malipo yake huwa anaharamishiwa. Nenda ukachume hembe kabla haijawiva, inaoza, hautakula. Chuma papai haijawiva, inaoza. Mtu yoyote akianza kujifanya alim kabla hajawa alim anapotea. Napenda kutoa nasaha kwa talabatul ilm, usiwe khalifu tu'raf. Kuna baadhi ya watu wanafutu fatwa au anajifanya kwenye jamii au mimbar, anapinga sana ili ajulikane, au anapanua sana ili watu wamuone. Ilmu haihitaji matanuzi, haihitaji mapambano, haihitaji vita, haihitaji kujionyesha. Idha indaka ilmu sayadhhar lilawam lijuhal walulama ala mustawa sawa. Kama Allah amekupa kipaji cha elimu, uko msomaji wa Qur'ani, uko msomaji wa hadithi, uko msomaji wa kasida, uko msomaji wa mziki, wa mpira, wa nini, kila chenye Mungu alikupa kipaji kitaonekana. Wewe jitahidi tu kitumie vizuri. Elimu haifichamani. Elimu hauwezi ukaforce ukawa nayo kama hauna, na ilmu huwezi ukawa nayo ikafichama. Ilmu ni nur, ilmu ni kipaji Allah subhanahu wa ta'ala anakupa. Kwa hivyo kuna watu wanajitahidi, ana force, anapigana mpaka anamkosea Allah na mtume ili aonekane kwamba na yeye anajua, na mwisho huwa wanazimika, anapiga kelele kelele, watu wanagombana, lakini mwisho atharu namkosa. Ameenda wapi? Yumo, yupo. Lakini na Samir alifanya hivyo. Samir alikuwa ni mkaribu sana kama Yusha. Yusha kijana wa Musa alayhi salatu wassalam, ambao walienda kwenye habari za Surat al-Kahf, lakini alikuwa ni mstarabu, na samaki wake alipotoka alisema nitamwambia Musa, lakini kasahau. Lakini aliposhtua akamwambia atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba qala araaita idh awayna fa inni nasitu alhut wama ansanihu illa shaytan an adhkura wattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Maana yake yeye alikaa, wewe jiulize, umefunga pamba yako, samaki amekaangwa vizuri, mmelala mnapumzika, unamuona samaki anapita ndogo ndogo anaingia baharini anajiendea. Uko na mwenzako, ustadhi wako, mwalimu wako, Unasema nitamwambia akiamka. Miujiza ya Allah, anaamka wanaendelea na safari bila kumwambia. Hii ni habari ya kusahau kweli? Na ndio maana yeye alimwambia wama ansanihu illa shaitani an adhkura. Anasema nina imani kwamba Ibilisi ndio kanisahaulisha. Watakhadha sabilahu fil bahri saraba. Kwa hivyo, lakini yeye huyu Samiri alikuwa ni mjinga sana. Yeye alianza kupata ilmu akaanza kuvimba. Na ndio maana wanazuoni wamesema kisa cha Salama ibn Abdurrahman, anasema kana Abi Salama yubah amama Ibn Abbas wa hurrima bidhalika ilman kathira. Kuna moja ya tabi'in alikuwa ni mwanazuoni mkubwa anaitwa Abi Salama. Alipata ilmu, alikuwa na elimu sana, ni mmoja katika watu walisoma pamoja na kina Nafi' Mauli bin Umar. Nafi' Mauli bin Umar walikuwa wakimuuliza fatwa Ibn Umar, anawaambia muulizeni Nafi', na Nafi' hakuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mpaka alikuwa akimuona anasema wallahi law raaka rasulu sallallahu alaihi wasallam la sarrata, yani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam angemwona Nafi' Maula bin Umar kwa ilmu na izza na kipaji alichokuwa na ilmu. Abdullah bin Umar alikuwa akipenda kusema laiti Mtume angemuona Nafi' Maula bin Umar angefurahi nafsi yake. Lakini wanazuoni wanasema kwa Abi Salama nini? Wanasema Abi Salama alikuwa na kiburi kwa Bin Abbas. Ni mwanafunzi wa Bin Abbas. Lakini unajua Bin Abbas alikuwa ni kijana mdogo miaka 14 10 na ngapi mpaka Mtume anakufa labda 16 10 na ngapi. Kwa hivyo alikuwa anaona kwamba mimi na elimu, mimi na kipaji. Akawa na kiburi kwa Bin Abbas. Wanazuoni wanasema nini? Fahurrima bidhalika ilman kathir. Abbas hakuwa na mjali katika wanafunzi wake na kumfundisha, kwa hivyo akakosa elimu iliyokuwa kubwa. Tawadhu ni kitu cha maana. Kama uko talib alilm, uko nakuwa, jitahidi kuwa karibu na masheikh, uwasogelee, wao ndio watakupa tazkia. Hakuna mtu atang'ang'aniza kwamba watu wakukubali. Wale masheikh zako ndio watakutambulisha. Siku atakupisha utusalishi, siku atatupisha utoe fatwa, siku atakupisha uhutubu, siku ataulizwa masala muulize fulani. Hii ndio shahada ya wanazuoni kwa talib ilm. Sio wewe waseme na wewe useme ili uonekane kama umewapinga ndio ujulikane. La hasha. Hii na watahadhari sana, ni katika afatul ilm. Hakuna mtu aliyekuja akapingana na mashekha akajulikana, alizimika. Lazima mashekhe ndio wakupe mimba. Usijipe kwa nguvu, kwa vitimbi, kwa kamati, kwa vurugu. No. Wewe kama una kipaji, alal jamaa watakuomba wenyewe, mashekhe watakupitisha mwenyewe. Kwa hivyo hizi vurugu zote zinatokana na kisa kama hichi. Mtu anapata ilmu kidogo, anapanda, anaanza kupambana, khalifu tu'raf, anapinga ili ajulikane, na hiyo haisaidie. Naam. Istamir.
كما أن ثابتا رضي الله عنه أوصى بوصية بعد موته، وأبلغت أبا بكر رضي الله عنه فنفذ الوصية. قالوا: ولا يوجد أحد نفذت وصيته التي أوصى بها بعد موته إلا ثابت ابن قيس رضي الله عنه. لكن يشكل على هذا كيف نعتبر الرؤيا في تنفيذ الوصية.
Hapa kuna masala, anasema Thabit ni mmoja katika maswahaba pekee aliacha wasia na wasia wake ukafatwa baada ya kufariki. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alinafidh, alitia katika matendo wasia wake. Lakini anasema hadha ni moja, ni sahaba moja aliwacha wasia na ukafatwa. Anasema inakuwa na mashaka vipi mtu anaweza kuacha wasia ukafatwa. Nadhani kwenye darsa lililopita la nyuma kuna mzee mmoja aliwahi kuuliza kama mtu ameacha wasia fulani, je, huo wasia unafatwa? Sheikh anajibu hapa, waljawab annahu idha dallat alqara'inu ala sidq arru'ya nufidhat alwasiya wala haraj. Yani kiwa mtu ameona wasia kwenye ndoto, amefuata vizuri, kama Khalid bin Walid alipoambiwa kwamba ndoto za fulani zinasema kuna dira, kuna ngao yuko sehemu fulani antibali, alituma mtu na akahakikisha kweli kuta ni kweli na ukafuata. Na Abubakar Siddiq aliachiwa wasia na Thabit na akaufuata. Lakini je, mtu yoyote ukiota ukaona marehemu anakwambia kitu fulani kwenye ndoto, je, huyo wasia utaufanya? Ili kuna tatizo.
Wanasema pakiwa dalili nyingine, mfano kuna mtu alikuwa anadai kwamba mzee tulikutana siku fulani kanambia hivi, shekhe wetu na yeye akalala kamuota fulani akimwambia hivyo, inaweza kuwa ni dalili kidogo ya shekhe kuamini maneno ya ule mtu. Mfano kuna mtu kaja kadai, jameni, fulani alinidai 5,000 lakini hatukuandikiana, hatuwezi kumpa hizo 5,000. Lakini shekhe wetu kalala kwenye manam akamwona mwanafunzi wake au la jamaa wake ule ule mzee akimwambia shekhe, nakuomba ule mzee mumpe 5,000 zake. Kwa kweli ikiwa ni mtu mwema, mtu salih, tunamjua na ndoto zake zimekuwa na qarain. Ndio maana amesema idha kana hunaka qarain, dalili nyingine ambazo zinaonyesha kwamba zinakuja kushibitisha kwamba hizi ndoto ni kweli, tunazifanya, wala haraj. Walaqad hadathani rajulu athiqu bihi yaqul, anasema kuna mtu namwamini aliwahi kusema shekhe, sasa hapa ndo niwaambia kuna siku nitamgeuka Sheikh Uthaymeen. Hizi habari hatuwezi kuchukua kama masala, tutazifasiri tu. Anasema kuna mtu ambaye anamwamini kwamba baba yake alifariki. Sheikh, mnatia kwenye tablo tuzisome. Naam.
الجواب: والجواب أنه إذا دلت القرائن على صدق الرؤيا نفذت الوصية ولا حرج. ولقد حدثني رجل أثق به
Athiqu bihi
يقول إنه مات أبوه وكان قد استأجر البيت الذي تركه بعد موته لمدة كذا سنة، فلما مات أتى أهل البيت الذين يملكون ركبة البيت وقالوا للورثة
raqbat albayt, yamlikuna raqbat albayt,
يملكون رغبة البيت،
yani masuliya, responsibility.
وقالوا للورثة: اخرجوا عن البيت، البيت بيتنا. فقالوا: لن نخرج، بين مورثنا وبينكم عقد لم ينتهي بعد. فقالوا: بل انتهى العقد. ففزع الورثة من هذه الدعوة،
Fafaza alwaratha.
وضاقت بهم الأرض. يقول: فلما كان ذات الليلة رأيت في المنام أن أبي أطل علينا من فرجة المجلس وقال لهم: العقد في أول الصفحة من الدفتر، لكنه لاصق في جلدة الدفتر. فلما أصبح وفتح أول الصفحة وجد العقد.
Subhanallah.
سبحان الله. فالله تعالى قد يخبر بعض الموتى ببعض ما يحصل على أهله، لكن هذه المسائل ليست لكل أحد.
Naam. Sheikh anasema alimwambia mmoja katika watu ambaye anawaamini Shekhe hapa ni Uthaymeen anaongelewa. Kwenye darsa alihadisia mwanafunzi wake kwamba kuna mtu ambaye anamwamini kwa ni mkweli, alimpa habari kwamba baba yake alikufa na kafa, wanaishi kwenye nyumba ni ya kupanga, lakini walipomaliza kuzika tu wenye nyumba wale wenye wako na warithi wa ile nyumba, sasa wasimamizi wa ile nyumba wakaja kuambia wale familia kwamba hameni, baba, kontra yenu imeisha, nyumba nyumba yetu. Wapangaji, watu wenye manyumba wote wanasemaga lugha baitu baitu na nyumba nyumba yangu, zile zile lugha ambazo tunapenda kuzisikia. Bwana wewe toka wewe na nyumba nyumba yangu, anaikariri wa fa'alta fa'alta kallati fa'alt, yaani kama ile kauli ya Firauni kidogo alithibitisha mara ngapi? Wa fa'alta fa'alta kallati fa'alt, ya akhi, na ukatenda kitendo ambacho kitendo likitenda, yani ile amthibitishie, yani amnyonye damu. Kuna baadhi ya lugha za kunyonya damu. Ile lugha ya Firauni ilikuwa ya kumnyonya damu Musa alayhi salatu wassalam. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alt, ya akhi, haieleweki tu, na ukatenda kitendo ambacho ulikitenda. Ilikuwa ni lugha kidogo ya kumterrorize. Allah musta'an. Na jamaa walikuja kumwambia baitu bait albaitu baituna, nyumba nyumba yetu. Sasa sinatosha kusema nyumba yetu tupe, nyumba nyumba yangu. Wakataka kuwatimua jamaa. Jamaa akamwambia sisi hatuwezi kutoka kwa sababu nyinyi mna kontra na baba yetu na bado haijaisha, hatutoke. Kwa hivyo wakapata mshtuko wa nafsi kuona kwamba hawa jamaa wanataka kuwatoa kwenye nyumba yao. Wadaqat bihim al-ardh, yani ni watu baba amekufa, wanafukuzwa ndani ya nyumba, kontra hawajui yuko wapi.
Wao walitegemea mzee amekufa, na ndio maana anaambia Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam tuhusia kuacha wasia kila siku. Unaweza ukajisema Sheikh wewe unafanya yes, naam. Lazima pawe daftari, lazima pawe kitabu, lazima pawe sehemu, lazima angalau hata kama sio kila basi kila wiki basi mwambie mke na watoto, maisha ni moja mbili tatu, mambo ni kifa leo kesho na mdai fulani anandai fulani. Tia daftari kwenye ajenda, uandike, watu waje wasome, upate haki yako na utoe haki za watu. Wewe jiulize, mfano unakufa na deni, haukuacha wasia, umeacha milioni 2, unadaiwa milioni 200,000. Siku ya Kiyama haukuacha, umesema unaenda kuadhibiwa kaburini. Siku ya Kiyama unadaiwa, wakati wangekula milioni 1,800,000 ukatoka na mzigo ukalipa 200,000 za watu, na huenda hizo zikaliwa kwa njia ya haramu. Watoto kula mali ambayo hawakuichokea ni wepesi sana, ni kitu wanakiweza. Mwanamke kuangamiza mali ambayo hakuitafuta, hasa kama ulikuwa unambania bania mbanizi banizi, ukifa anapumua, anazitumia vizuri, na kuenda akazitumia na adui yako. Hapana rafiki yako, si afadhali na adui yako, enemy ndo anakuja kujivinjari na mali yako, wakati umeacha madeni haukuyataja. Kwa hivyo jamaa alipolala huyu bwana akamuona baba yake, akawatokea fil manam, ana abi atala alaina, yani talla alaina, ay dhahara alaina, ashrafa alaina, alitudhirika fi furjat min almajlis. Furjat min almajlis, unaona kama hii sehemu iko vide, yani walikuwa kwenye kikao cha alivyoona kwenye manam, kama walikuwa wamekaa hivi msikitini, akaona furja, baba yake amekaa pale katikati kwenye ndoto. Unajua ndoto mara nyingi zinakuwa ni za kushtua, sio kwamba alikuwa amekaa wanaonana. Akamwambia kwamba mkataba upo kwenye kitabu kwenye ukurasa wa kwanza, lakini mzee alichukua mkataba akaubananisha na cover daftari, ikawa iko hivi menake, sijui kama labda alitia unga kidogo au farini na nini, kwa sababu sijitegemea kama zamani walikuwa na kolo. Lakini akasema nimeibananisha, mkifungua tu peji ya kwanza mtapata mkataba. Walipofungua wakapata huyo mkataba. Kwa hivyo anasema subhanallah, ni vipi maiti naweza kusema habari zilizotokea. Hizi habari zinasema zinaweza kuwa ni za ukweli au ni za uongo. Watuqimu salat
وتقيم الصلاة أي تأتي بها قويمة، ولا تكون قويمة إلا بفعل شروطها وأركانها وواجباتها، وهذا لا بد منه، وبمكملاتها تكون أكمل. ولا حجة لشرحها
wala hajatun lisharh
ولا حاجة لشرح هذه لأنها
fi kutub al-fiqh.
معروفة في كتب الفقه.
Anasema tunamaliza sasa maswali wa antumin billahi wa malaikati, yani tumemaliza hadithi tulipoanza tulisema kwamba qala fa akhbirni an al-islam, qala al-islam an tu'mina billahi, la akhbirni an tashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah. Ndo tumemaliza hizi darasa nne. Hivi tunaingia kwenye neno wa tuqima as-salat. Naam. Naam. Kwa hivyo anasema uje swala kwa namna inavyopasha kuwepo, kwa shuruti zake na arkani zake na wajibu zake. Wa hadha la budda minhu wa bimukammilatiha takunu akmar, na ukiifanya vizuri swala inakuwa inapendeza zaidi. Wala haja lisharh hadhi annaha ma'rufatun fi kutub al-fiqh. Anasema darasa yetu haiko inazungukia kwenye maswali ya fiqh. Kwa hivyo darasa la swala iko vipi litakuja baadaye, na tulizungumzia kwenye darasa iliyopita kwenye ile hadithi ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadu rasulullah. Anasema wa qawluhu salat yashmilu kullu salawat alfaridha wa nafila. Naam,
وقوله الصلاة تشمل كل الصلاة، الفريضة والنافلة. وهل تدخل صلاة الجنازة أو لا؟
au la
يحتمل هذا وهذا. إذا نظرنا إلى عموم اللفظ قلنا إنها داخلة لأنها صلاة، كما قال الله عز وجل: ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا. وإن نظرنا إلى أن صلاة الجنازة صلاة طارئة
hadithatun.
حادثة يقصد بها الشفاعة للميت، قلنا لا تدخل في هذا الحديث، لكن تدخل في عموم الأمر بالإحسان.
Naam.
Anasema watuqimu as-salat, as-salat tashmilu al-faridha na sunna na salatu al-janaiza. Anasema je, anafira hal tadkhulu salat al-janaiza? Mwenyezi Mungu anaposema tuqimu salat na salatu al-janaiza ipo? Naam, ndiyo. Kwa sababu hili neno linamaanisha maana ya swala, kwa sababu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ameita swala ya jeneza kuwa ni swala, wala tusalli ala ahad minhum mata abadan wanafiq. Ndio maana tuseme kama hivi kuna mtu hapa msikitini alikuwa anajulikana kwa nifaq, kwa zile alama ina ayatul munafiqina thalatha, idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha khasama fajara. Mtu anajulikana kwamba mgomvi kila siku, mkitofautiana kwambia na siku fulani tulikuwa ndahango ulifanyaga hivi. Akhi, hiyo mada unaileta sio ya leo, hiyo ilishaga pita. Idha khasama fajara, anapasuka, yani mkishwana analipuka, na venye anajua mngali watoto wadogo ndahangwa atayasema. Idha khasama fajara, analipuka kabisa. Wa idha wa'ada akhlafa, mzee tutakutana magharibi, kumbe anachukua ndege anaondoka, au anapanda basi anajiendea Gitega. Wa idha wa'ada akhlafa wa idha utumina khana, na akipewa amana haifikishi. Mtu huyo baba Idi haruhusiwi kumswalia akifa hapa msikitini kidini, ikiwa yeye ndiyo mrithi wa mtume kwenye huyu msikiti, inabidi atafute maamuma au imamu mdogo ndio amswalie. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikatazwa kuswalia watu ambao ni wanafiki. Ndio maana tunasema jeneza ya mtu alikuwa ni fasik, hata akiwa ndugu yako simsalie. Hiyo rekodi tumeifanya kwenye familia zetu, kwenye ndugu zetu, na itaendelea kuwa hivyo. Na ndio manhaji ya Sheikh Yusuf Mahmud, nadhani mnajua. Hakuwa anaswalia kila mtu. Hatuwezi kuswalia watu wanafiki, inakuwa ni tazkia kwao. Mtu tayari kuswala haswali, muhuni, wanawake, bangi, ulevi kila wakati, matusi, kashfa ya Qur'ani, hadithi hasikie, ayu ukimwambia huyu akifa unajifanya bize bize. Ikiwa ni mtu wa familia la wamalawama, labda kama sio kafiri, unaweza kaenda tu mkakutania kule Shanike na wewe ukashindikiza wengine huko Manda, sababu hata naswara tunaruhusiwa kwenda, lakini kusimama Allahu akbar Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fihi wa'fu anhu, la, hii ni tazkia ambayo inampa, wala yuzakihim wala hum adhabun alim. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema hata wazaki, wewe utamsaidia nini? Naam, kwa hivyo swala zote zinaingia, ikiwa ni swala ya shafa, yani anasema kuna wale wanasema kwamba hii swala haingii kwa sababu ni swala ya shafaa haditha ambayo imetokea ghafla, yuqsadu biha shafa'at lilmayit, inakusudiwa, lakini swala zote, watuqima salata ni swala zote. Naam, watuti zakat ay tuti bimaana tu'ti
وتؤتي الزكاة، تعطي بمعنى تعطي، والزكاة هي المال الواجب في الأموال الزكوية، فيعطيه الإنسان مستحقه تعبدا لله عز وجل ورجاء لثوابه.
zakawiya. Naam,
مثال ذلك الدراهم ودنانير فيهما زكاة، وهي ربع
rubu al-ushr,
العشر، أي تأخذ ربع العشر وهو
al-ushr
ربع العشر وهو واحد من 40، وتعطيه المستحق. وقد بين الله
wa tu'tihi almustahiq. Naam, az-zakat maana yake nini? Ni kutoa zaka. Na zaka inaeleweka, ni malu liwajibu fi amwal, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum bihi wa tuzakkihim wa tusalli alaihim. Kutoa zaka ni kutakasa mali yako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ni malu liwajib azakawiya, inatoka kwenye zaka. Fayu'tihi al-insanu mustahiqaha, anaiapa wale watu ambao wana haki yao, taabudan lillahi, kwa ajili ya Allah, wa rajaa thawabu, na kutaraji malipo kwa Allah. Kwa hivyo kutoa zaka ni mambo mawili, ni wajibu kwako na ni kutafuta nini? Thawabu. Na mithali dhalika ni dananiri wa darahim, yani dolari na euro, hata marundi, shilingi, franka za kawaida, na dirhamu na kila chote ambacho kina thamani. Ay tukhadh rubu al-ushur. Rubu al-ushur maana yake nini? Ni mali inagawanywa 100 mara 100 inagawanywa mara 10, 10 inagawanywa tena mara 10, fungu 4. Rubu al-ushur. Unasikia vizuri? Ni mara 10, 10 inagawanywa mara 10, zile 4. Sasa kitu kidogo sana, sio 1%.
Ndio maana kwenye amwali zaka ni 2,5%. Wakati ushuru wenyewe watu ambao wakuchokea kwenda kununua silaha, government zinakuomba asilimia 10 na ngapi, asilimia 5, asilimia 10 na ngapi za kununua silaha tu, kununua pepo. Kwa hivyo hii mali inachukuliwa kwenye maskini, huwa amwalu tukhadhu min al-aghniya wa turaddu ila al-fuqara, ni mali zinachukuliwa kwa matajiri kupelekwa kwa maskini, na ni haki ya wamaskini kupewa na ni haki ya matajiri kutoa. Katika mitihani tuko nayo ni kwamba nilikariri kwamba zaka hakuna katika nchi, wakati watu wengi wana uwezo wa kutoa nini? Zaka. Kutokana na nini? Kaifa ma takunu yuwalla alaikum, mtakavyokuwa ndivyo mtakavyo ongozwa. Utora nabi ugatwagwa nabi. Kama Allah subhanahu wa ta'ala hajatupa uongozi madhubuti nchini Burundi, tutaendelea kuwa maskini, kwa sababu na matajiri wanapatia fasi za kupenya. Ingepasha pawe nidhamu ya zakatul mal. Mimi nasema alal jamaa, huyu msikiti wenye haki ya kutoa zaka wangetoa zaka, haya matangazo ya kila baada ya swala tano hayatoki, kwa sababu patakuwa amwalu zakat ambazo zinatosha za kuweza kununua feni, za kuweza kulipia walimu, za kuweza kufanya mambo mengi ya dini. Kwa hivyo zaka ni nguzo muhimu sana katika dini. Ndio maana nawaambiaga mahaji mara nyingi huwa hawapendi kuniaga. Kija kuniaga namwambia naenda hija, namwambia sasa Sheikh, unaenda hija vipi? Zaka ulishatoa? Hapa nikamwambia vipi unavuka nguzo ya tatu au ya nne katika riwaya, unaenda ya tano. Kuna nguzo hapa haiko sawa. Wewe huwezi kwenda kulipa kufanya umra, yani kufanya umra na haji ni amwaru faid, ni mali ya kugabaki ambayo haina kazi, wakati una deni. Wa denu Allah ahaqu an tuqdha, deni ya Mungu ni moja. Yani huruhusiwi kwenda hija ukiwa na deni la mtu, japo wanaenda na watu tunajua wanaenda hija wako na madeni yetu au yako, wanasubutu wanaenda. Lakini sasa inakuja swali, vipi utaenda hija na deni la Allah subhanahu wa ta'ala? Inabidi tuwaambie waanze kulipa. Kwa hivyo anasema inma sadaqatu lilfuqara sadaqat waqad bayyana Allah, na ndio tunamalizia hapa.
وقد بين الله عز وجل أهل الزكاة في سورة التوبة أنهم 8 أصناف، فقال عز وجل: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله، أي فرضها الله علينا أن نعطيها هؤلاء ولا نعطي غيرهم، والله عليم حكيم. وتفاصيل ذلك مذكورة في كتب الفقه ولا حاجة إلى تفصيله هنا.
Naam, anasema zakati inajulikana inapewa watu wanane, tofauti na zaka na sadaka. Watu wanapenda kufananisha sadaka na zaka. Sadaka ni hizi pesa, unaweza kusaidia mtu barabarani, unaweza kutoa msikitini, unaweza ukasikia wanajenga ili, lakini amwalu zakat ndio maana napasha uwe kwenye uongozi maalum. Ni mali napewa aina ya watu wanane. Kwa hivyo inma sadaqatu lilfuqara, kwanza mafakiri, wal masakin na maskini. Tofauti ya fakiri na maskini, fakiri ni mtu hana kitu chochote cha kuweza kula na watoto wake, hana nyumba, hana lolote. Maskini ni mtu ana kitu cha kula lakini hakimtoshi au sio kizuri. Mfano anakula maharage kila siku, anatamani apate siku moja na yeye apate kitoweo. Huyu ni maskini. Si kwamba hapendi, lakini anatamani na yeye akapate kamnofu, apate yani wani, hakuna shombo. Anatamani wana kwake na yeye panukie shombo shombo kidogo, lakini hana uwezo. Fakiri yeye anaamka asubuhi mia hana. Ndio maana unaona Allah subhanahu wa ta'ala akamtanguliza inma sadaqatu lilfuqara, mafakiri wapewe kwanza. Watu wengi tuko maskini, tuko mafukara, na tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tukinge na ufukara. Wal masakin wal amilina alayhi, na wale watu wenye kusanya zaka. Hawa watu ambao pakiwa utawala wa Kiislamu kuna watu wanatuma kwenye Baitul Mal, ni mweka hazina mfano, hana kazi nyingine, wanaamka wanaenda kukusanya huko Kongo, wanaenda kukusanya Zanzibar mfano, kwenye mamlaka ya Kiislamu kama ni pana, mfano kama nchi ya Tanzania au Kongo, makao makuu yako Kinshasa, wanakuja kuchukua. Kuna watu wanakusanya huko Uvira, Mpaka Katanga huko, mpaka Kasai huko. Watu kweli hawatolipwa mpaka kufikisha Kinshasa kwenye makao makuu. Yeye akija huku Uvira au Goma au Bukavu, ametoka Kinshasa mfano, ataishi vipi yeye? Sasa al-amiluna alaiha wana haki ndani yao, wal mu'allafat qulubuhum, na hao watu wenye kuingia dini wapya lazima wapewe mali. Mnajua kwenye ghazwa ya Fathu Makka kuna watu Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Sufyan walikuwa wanapenda cheo na mali, aliwapa mali, lakini waliposilimu vyote walivirudisha kwenye wao, wanapenda dunia. Mtume akasema wapeni dunia yao, lakini waliposilimu walirudisha kwenye Uislamu. Wa fi riqab, na watu wenye wako kwenye mapambano ya kupigania Allah subhanahu wa ta'ala, wako huko hawalimi, hawafanye nini? Mujahidina wanahitaji kula. Walgharimin, kwa watu ambao tunapenda kuwasikia wamefungiwa hospitali Prince Régent, Roi Khaled, kapona kadhaa, kafanyiwa operation, hana pesa za kulipa. Kuna mtu kafungwa mimba, si mwizi, kala deni la mtu kulipa kashinda. Kala deni, deni kawaida, binadamu yote anakulaga deni, hana nia mbaya, si kwamba ametia kwenye uzinzi, ulevi, kafanya biashara mambo akaenda vibaya, kafeli. Baitul Mali na haki ya kumlipia, lakini baada ya kufanya kwamba sio tapeli. Sasa kuna watu wako mimba, aliibiwa mfano, au alifanya biashara kafeli. Pesa unapoipigia hesabu kabla hujaishika, mara nyingi kuishika hesabu zinabadilika na mipango ulivyoipanga sivyo inavyokwenda. Hawa algharimina wanalipiwa, pakiwemo nao watu ambao wana matibabu ya kwa mganga, wana matibabu ya ugonjwa, operation. Kuna watu wameshindwa kusoma, yuko somo la mwisho kabisa, naona na feli. Hawa watu inabidi pawe baitul mal ya kuweza kuwalipia. Allah musta'an. Kisha wa fi sabilillah, na wapita njia, wa bin sabil faridatan min Allah. Fi sabili ni watu ambao wanapigana njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa fi sabilillah faridha. Siku hizi lakini pamekuwa utapeli sana. Tunapata shida sana, mtu anakuja na kuambia nimetoka Cankuzo, anasema vitu vingi. Njia nzuri mtu siku hizi akitoka sijui nimetoka Cankuzo, Kirundo, zile habari tunasikia Kongo, sijui Kinshasa, Rwanda, wapi. Dawa ni moja, ni kumpeleka kwenye kituo cha basi, unamkatia tiketi, unachukua dereva, unampa frangi 10,000 20. Haya tumeyajifunza baada ya mateso na utapeli na kutapeliwa. Ukinyimana unatukanwa, ukitoa unatapeliwa, ukiwa mgumu Mungu atakuuliza, ukiwa mwepesi unaonekana mjinga. Ha? Sasa hivi mtindo ambayo tunao na nawashauri hasa watu wa msikitini, msichukue pesa za kamati au kusumbua Waislamu, sijui mtu mpita njia. Watu wengi wamekuwa watapeli. Mimi nikiyasema nadhani mnanielewa, nakutana nayo na nimekutana nayo na bado nakutana nayo. Ni vizuri unampeleka hapa kwa Sioni, unamkatia tiketi, unachukua 20,000, unamwambia dereva wa basi huyu, mkifika Muyinga au Karusi au Ngozi, mkabidhi chake. Asipoenda ni sadaka nakupa. Kila siku na chini anatoa sadaka kwa madereva. Kuna madereva wahuni, akitoka na kuambia bana, si 20, 10 zangu 10 zako, tiketi tutampa mtu mwingine. Wallahi yapo shekh, wallahi Allah shahidi ala ma aqul, yapo. Kwa hivyo hawa watu ni kuchunguza vizuri, sio kuwapa wapa. Acha saumu tuiakhirishe kidogo na haji tuiakhirishe, kwa sababu kwenye haji tuko na maongezi. Najua nitarudi kwenye swali la haji, imetukutana tuko kwenye upande wa hija. Kwa hivyo hapa kuna maongezi, kuna wakfu, tutasimama kidogo, na najua nitalaniwa sana kwa darasa la kuja nikiwa hai, na nitatukanwa sana, maana hija zetu zina wasiwasi sana, zina wasiwasi kwa wenye kupeleka watu hija na wenye kupelekwa. Mpaka mmesikia Kisanga mtu anapewa visa ya haramu ya kwenda hija huko Rwanda, mmeyaona? Naam, kijana wetu ulimkuta Madina wewe, vijana wetu wallahu. Yaani mtu nafikia kwamba anapewa visa ya feki kwenda Maka, na anafanya mtu kasoma Madina, kaishi na kakaa, anamuona kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya miaka 5 6, ameswali kwenye Masjidul Haram, ameibusu Kaaba zaidi ya mara 10 labda. Shekhe anakupa visa ya utapeli kama ni kweli, kwa sababu kama ni kweli, njaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
Washahidi mzuri ni wakati. Huyu wakati utatupa ukweli, utatupa ushahidi. Allahu musta'an. Naam, baada alhajj insha Allah. Sasa hizi hija zina mambo. Hija imekuwa ni biashara. Haya na mnayajua, nayazungumza miaka mingi, mwaka wa 23 sasa nayaongea. Hija haipaswi kuwa biashara, hija ni ibada. Na mashekhe sisi wenye kusimamia hija hatupaswi kuifanya kama biashara. Lakini pia na watu tunapeleka ni maboko haramu na wenyewe hawafai wengi wao. Wamepata mali kwa njia za haramu na wao. Kwa hivyo shekhe anakula na mamuma anatereza, watu wanachanganya. Wewe unaenda hija, hujaenda, vitano havipo, swala tano hauna, bado vimada, bado haramu, zaka hujatoa, swala za wasiwasi, saumu za ujanja, vimada huku na kule. Hizi somo ambazo tunazifunga, ndio maana nimesema tuchukue wakfu. Somo zetu zina wasiwasi sana. Sasa wanakwenda hija, anachukua mama, mtu anauza bangi Dubai, China, Ulaya, anamchukua mama, mama nenda hija. Hakuna katika dini kutanguliza wazazi hija kabla wewe haujahiji, kwa sababu liman istataa ilayhi sabila. Kama mama yako na baba yako Mungu hakuwapa uwezo wa kwenda hija, hawataulizwa siku ya kiyama hija. Wewe kama ulipata uwezo kumtanguliza mama yako na baba yako, utaulizwa hija kaburini mwako na siku ya kiyama. Lazima uanze hija wewe, kisha wazazi kama una uwezo. Sasa wewe hujatoa zaka, swala za wasiwasi, uchawi. Kuna watu wanaenda Maka na hirizi, mtu anavaa hirizi, mtu anatumia mwanamke nyuma na kabla kwenda Maka na anarudi anamtumia. Mtu alikuwa na kimada na kutoka Maka analeta valisi mbili, valisi ya kimada na valisi ya mke wa ndani, valizi ya mizigo ya zawadi. Yaani yuko kabisa Maka ananunua joho au baibui, hii baibui ya kimada na baibui ya mke wangu. Ikawa hija kweli. Mungu atusamee. Kwa hivyo watu tutasomu Ramadhan. Darasa yangu nilikuwa nimepanga kwamba tunaanza kwenye antumina billah, lakini baada ya kuingiza mstari wa hadithi sina kinongo sana, kwa sababu najihisi kama kuna dakika kama 25 30 nimetumia kwa ajili ya mstari wa hadithi. Kuna mtu ana swali moja mbili tujibu, lakini asiwe mengi kwa sababu muda wa swala umefika. Naam.